Kanuni za chama chao, lakini vile vile wawe na hekima na busara katika mambo yao. Ukiangalia kwa jinsi hali ilivyo, unaona kabisa kuna pande mbili ambazo zinavutana. Upande mmoja unajitahidi sana kutumia busara, lakini upande mwingine umekataa kabisa busara na bado unaendelea na shughuli za kiharakati. Lakini wamesahau kwamba huu ni uchaguzi wa ndani ya chama, hauhitaji harakati, unahitaji hekima na busara, ili mtakapovuka hapa muwe kitu kimoja. Mtakapovuka hapa tuweze kwenda kuwaambia wananchi. Kwa mfano leo tukifanya uchaguzi, mimi na wewe tunashindana, alafu wewe ukaniambia kwamba mimi ni mwizi, baadaye mimi nikahitaji kwenda kugombea nafasi sehemu nyingine, ikumbuke wewe utalazimika kusimama mimi kuniombea kura, na wakati tunagombea na wewe ushasema kwamba mimi ni mwizi, sawa? Unawezaje kwenda kuambia watu tena maneno gani mengine ya kuwa mimi nilikuwa sio mwizi? Kwa hiyo tunapokuwa katika uchaguzi wa ndani ya chama lazima tufuate hekima, tufuate busara, kwa sababu lazima makundi yatakuwepo. Lazima makundi yatakuwepo, kwamba kuna kundi, kutakuwa na kundi la mheshimiwa nani Lissu, kutakuwa na kundi la Mbowe, kila mtu atakuwa na kundi lake, kwa sababu binadamu lazima awe na watu wanamuunga mkono, hata kama mnamuona nyinyi hana maana. Lakini tunapokwenda tujue kabisa hiki tunakwenda kujenga chama, baadaye tutakwenda kwa wananchi kwenda kuwaambia. Na bahati mbaya zaidi mwaka ndio huu ambao wakitoka katika uchaguzi wa chama kuna filimbi itapulizwa tena hapo ya uchaguzi wa serikali, ambao uchaguzi wa serikali hauhitaji sasa wanachama, unahitaji watu ambao sisi mshatuambia kwamba bwana huyu mwizi mpokea rushwa anapiga kidogo bahasha na nini. Sasa tutakuwa na imani gani tena kujua kwamba hawa viongozi Kwa mimi ninachoona hili kundi ambalo lenyewe litaka kutumia busara, na niwe mkweli, ni kundi la bwana Lissu. Umeona bwana, na hili umeitengeneza wenyewe. Sawa? Unajua Lissu amekuwa ni mwanasiasa wa harakati. Mbowe ni mwanasiasa anabadilika upande wa harakati yumo, lakini kuna wakati sasa anauvuta usiasa. Mimi kwanza siamini kwamba Lissu ni mwanasiasa. Unajua kuwa mbunge unawezekana sio mwanasiasa, kwa sababu ubunge ni nafasi tu ukachukua ya mwanachama yoyote, una kadi yako ya chama chako, ukaenda ukapata dawa wanachama, ukaenda kwa wananchi wakuchagua. Lakini Mbowe ni mtu ambaye ametengenezwa kuwa mwanasiasa, na ndio maana hata leo hii unaona Chadema imefika hapa ilipofika. Sawa bwana. Sasa kwa hiyo hali ya kutengenezwa kwa mwanasiasa, ndio maana hapa unaona kuna baadhi ya maneno pia anajaribu kuyakataa kuyasema. Kwa mfano, niliwahi kumsikia siku moja akieleza masikitiko yake kutoka makamu mwenyekiti wake, akituhumu kwamba kwenye chama kuna nini? Kuna rushwa. Lakini akasema yeye ni makamu mwenyekiti. Alipoulizwa na waandishi wa habari, wewe ulishawahi jambo hili kulipeleka kwenye vikao? Akasema mimi ni katibu mkuu anaendelea vikao. Mwana bwana, mbona akasikitika akasema mimi yeye ni makamu mwenyekiti, badala yangu mimi anafuata yeye. Yaani katibu mkuu anawajibika kwa Mbowe na Lissu. Alikuwa ana uwezo yeye wa kumwambia makamu mwenyekiti, bwana, hemu kuna jambo hili tuta kikao. Kulikuwa na haja gani kuja kuyasema nje? Kwa hiyo ni mtu ambaye hana siri, hana kaba, umeona bwana, hana busara za kiuongozi. Kuna wakati Mbowe unaona kweli huyu anatumia busara za kiuongozi. Sasa siasa za harakati zitawaharibia chama. Na nishawahi kuwasikia mpaka baadhi ya viongozi wa Chadema, wengine wapo kwenye chama sasa hivi, walikuwa hebu tuwashauri bwana tuachane na siasa za harakati. Mimi ninachoona busara ifanyike busara, Bwana Lissu aende kwenye uchaguzi, lakini ni haki yake kugombea kama mwanachama kwa mujibu wa katiba yao, sawa bwana, lakini ana wajibu wa kumheshimu mwenyekiti wake, ana wajibu wa kutunza Hadhi na heshima ya chama. Leo ukisema kwamba kwenye chama kuna rushwa, alafu bahati mbaya kwenye uchaguzi wewe ukupata nafasi, akapata mwenyekiti yule yule ambaye unasema kwamba yeye anapokea rushwa. Sasa wewe tena unakwenda kugombea nafasi, utawaambiaje wananchi? Maanake unakwenda kukiangamiza chama chenu. Atumie busara. Busara atakapotamuongoza yeye kuchagua maneno yapi ni yaseme na yapi ni yapi. Shida ya Lissu, anaweza kusema jambo lolote sehemu yoyote wakati wowote bila kujali jambo hili hapa linafaa. Unajua kuna jambo linaweza likawa zuri sana maskani, jambo hilo hilo kwako kwa mkeo lisiwe zuri, na kuna jambo linaweza likawa kwa mke wako zuri kuliongea, lakini maskani lisiwe zuri. Wewe lazima uchague maneno gani unasema wapi. Kila sehemu kuna maneno yake na kila sehemu kuna watu wake. Sasa kuna baadhi ya maneno anayasema Lissu hayana afya na chama chake, lakini kwa kuwa sasa hivi ashakuwa na yeye na ile hali kuwa anataka uwenyekiti, iwadhani kwamba kwa maneno yale ya kumshambulia mwenyekiti inawezekana ikamjengea yeye uwezo wa kupata. Lakini huu uchaguzi na watu wanapima. Kwa mimi naseme tu nawapongeza Chadema, chama cha upinzani, lakini tunaomba ikiwapendeza basi waige CCM. Waige CCM namna gani wanafanya uchaguzi, maana sio dhambi kuiga kizuri kwa mwenzio. Namna gani CCM wanafanya uchaguzi zao, hata kama utakuta kuna zile rabsha rabsha, lakini hazifikii watu kwenda kutoleana siri za tena siri nyingine za vikao, na yeye kwa masikitiko ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ndugu yangu, waige CCM namna gani wanaendesha chama chao. Na nyinyi ni mashahidi. Miaka yote hamna watu hawagombani. Kama watu hawajakubaliana kwenye vikao, wanasubiana kwenye vikao tena. Umeona bwana? Kuna muda wa kufanya siasa, kuna muda wa propaganda kidogo, kuna muda wa kuambizana ukweli. Umeona bwana, kuna muda sasa wa kufanya kazi.
Kwa watu wanaosapoti siasa za Tundu Lissu na wanaharakati wengi wanasema kwa nchi za Kiafrika hazihitaji siasa za busara, kwa sababu vyama mara nyingi vilivyoko madarakani vinafanya mambo ya ajabu sana na wala havifumbi macho wakati wakiwa na yani wanafanya mambo ya ajabu kiasi kwamba wewe ukijifanya ni mpole utabaki una yani kila siku utakuwa unawasindikiza. Ni watu ambao wanahitaji kuhalasiwa, kufanyiwa siasa za fujo ili na ukiangalia pia mifano nchi nyingi ambazo zimeweza kuvitoa vyama vile madarakani ni sehemu ambayo unaonekana kwamba wanaharakati ndio waliweza kuyafanikisha hivyo, na ndio maana watu wengi wana imani sana na siasa za aina ya Lissu. Wewe unalisemaje?
Kwanza mimi siamini kuwa harakati ni kukosa busara. Unaweza ukawa mwanaharakati na ukawa na busara. Na pia hilo siliamini kwamba eti busara inapokuwepo kwa viongozi wa Kiafrika, hapana kwamba watu wanahitaji kuharasiwa. Unajua tusidanganyane. Hata hizo nchi walizosema kwamba wanasiasa waliharasiwa, walifanywa hivi, ndugu yangu, hakuna sehemu inapokosekana busara hilo jambo likatengenezeka. Hakuna. Yani busara ikiondoka sehemu, hata kwenye familia yako, ikawa baba au mama hana busara, hiyo familia itakuwa ya ovyo. Umeona bwana? Lazima tufanye siasa, tufanye harakati, lakini tuwe na busara. Kuwa na busara ni sehemu ya wewe kujua kuchagua hili jambo hili hapa ndio mahala pake. Sawa bwana? Hili jambo hili nikilileta hapa ndio sehemu yake. Sasa itakuongoza busara kwamba hili kweli nina haki nalo, lakini hapa sio mahala pake. Hivi kwa mfano leo hii kwa mfano mimi ni mwalimu nasomesha katika masomo ya kisheria. Kuna masomo yanahusu pengine kwa kina dada, kina mama, namna gani ya kuoga, sawa? Sasa neno hilo siwezi Nikamchukua binti wa miaka 5 nikaanza kumwelezea namna gani ataweza kuoga, kujitoalisha wakati anapotoka katika ada yake mwanamke. Kweli ni elimu, lakini je, yule nimempa ni mahala pake? Au nikamchukua mvulana wa miaka 7 nimuelezeshe, nimfundishe namna ya kuoga janaba. Ni elimu kweli, lakini sasa je, ni mahala pake? Haiwezekani. Kwa maana hiyo, hata kwenye siasa hizo nchi zilifanya vurugu, hazikutumika busara. Ndio maana utakuta mwangalie Muammar Gaddafi. Sawa bwana, harakati mwisho wake ni maandamano, maandamano, vita. Iangalie Syria, harakati, maandamano, vita. Uangalie nchi kadha wa kadha kadha wa kadha kadha wa kadha. Sasa baada ya pale ni nini? Baada ya pale nyinyi wanaharakati hamkai kwa la na wala hawakai kwa la. Lakini ziko nchi, kwa mfano muangalie mtu kama huyu aliotoka Nigeria, huyu